Akawabariki.
Asante sana. Sasa tumsikilize mbunge wa Embakasi Central.
Asanti Mheshimiwa Wadeto, familia ya Kanini, our church PCEA led by our SG, our second deputy president, na wale wote tumekuja kusimama na familia. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni pale Nairobi Kayole, na nafurahia kwa sababu nimefika hapa. Kabla nifike Kayole, nilizaliwa Mukurweini, nikakaa huko, watu wa Mukurweini wakakosa kunionea huruma, nikaenda Nairobi, watu wa Nairobi wakanionea huruma, wakaniandika kazi. Sasa leo mimi ni mjumbe wa Nairobi, katasi ya watu wa Nairobi. Niseme Kanini, pole sana. I know the pain of losing a mother. Tunaweza sema mengi, but hiyo uchungu wewe na familia yenu nyinyi ndio mnaisikia. When I lost my father, I think late 2023, Mheshimiwa Kanini, wewe ndio ulikuwa wa kwanza wa waheshimiwa kufika. Nataka kukuomba msamaha kwa sababu leo mimi nimechelewa hapa, lakini unakumbuka nilikuwa mpaka nyumbani. Again, you know I'm your neighbor. Lakini hamja, we chairman, why have you not incorporated me? Kwa hiyo chairman ya kwa hiyo chama hapo ndio na mimi nikae na matajiri wa Nairobi niweze kuelewa kidogo vile. Nasikia mimi nimetoka Mukurweini. So nikitoka Mukurweini nimezoea kutembea bila viatu, lakini Nairobi nime good. So familia yenu pole. Kanini sasa mzigo ni mkubwa. Najua wewe ni mheshimiwa. Ukiwa mheshimiwa ulikuwa unauliza mama yako hata kama unataka kufanya kitu. From today mpaka hao wakubwa wako watakuwa wanakuja kwako. I didn't know this until I lost my father. Hata mimi niko na huko nyuma. Nimeangalia eulogy nikaona niko uko na huko nyuma na mimi niko na huko nyuma. But sometimes wale wakubwa wanakuja kwangu kuniuliza maswali yenye wangejibiwa na nani. So take the mantle, read the family well and make sure that umeiweka vile mama yako angefurahia. Niseme Mheshimiwa Kanini, tumetoka mbali. Tuingia, nilimpata bunge 2017. Akanionyesha njia kidogo kidogo, tukaenda pamoja. Alikuwa anataka kuniingiza kwa, ilikuwa inaitwa Sky Team. Yes, alikuwa anataka kuniingiza kwa Sky Team, nikakataa kuingia Sky Team. Wakakuja wakavuruga kidogo, akakuwa chairman wa budget, akatoka Sky Team na mimi nikajoin, sasa ikiitwa Tanga Tanga. Yeye alitoka na mimi nikaingia. So wakati nilikuja hapa Kieni, I think Mahuri, Kanini akaniona nikiingia matanga. Kaniambia kimundu woka kurehe mucene wa UDA guku wa Tanga Tanga. Ngimwira na ni andu aya makunjira uria kuhana. So wakati nilienda hapo Kanini akakaa, tukiongea kidogo akanipea mic. Wakati niliambia hawa mama ati mimi ni wa Tangatanga, ile makofi nilipigiwa hapa na mimi nikapata nguvu. Nikamwambia Kanini, sasa mahali huko unaenda nyumbani na mimi nitarudi na nitakalia hiyo kiti ya budget. Nikarudi bunge, kiti ya budget, nikakuja nikakuwa hapo member. Lakini sikuamini ati mimi sasa wengine wako serikali ndani kuliko mimi. Ile serikali tulikuwa tumetafuta na Rigathi Gachagua hapa tukizunguka. Kanini, afadhali ningekusikia, lakini kama ningekusikia ningeanguka. Unajua wale wote mmesimama hapa, wale wote mlikuwa mmesimama hapa, tulikuwa na nyinyi, na makosa yenu ilikuwa hiyo moja, kukataa kusikiza wananchi wanasema nini. Hiyo wakati wananchi walikuwa wanasema tutangatange, saa hii wamejionea, tunalia sisi wote. Kwa hivyo sasa najua mmesikia wananchi wamesema nini. Wananchi wachasema fanya nini? Sikiza ground. Kama wamesema sikiza ground, mkisikiza ground najua mtatupata huko tena, tuendelee. Mheshimiwa Sifuna, mimi nafurahi wewe ni seneta wangu, unatuheshimu. Nairobi umetuongoza vizuri na tunaendelea vizuri. Tunataka tukae pamoja, tusimame pamoja, lakini chairman alisema ati sisi tukuje. Hapana. Hapana. Nyinyi ndio last born. Nyinyi mkiwa last born, si mmetupata tukiwa hapa?
Sasa nyinyi mkuje tukae chini tuongee hiyo maneno, na najua na mimi naogopa Sifuna. Najua hawa watu wanakutafuta. Mimi ninajua hawa watu wanakutafuta. Hawakutafuti wakuue, wanakutafuta wakupee pesa. Wanakutafuta wakununue. Tafadhali, tafadhali, hata kama itakuja pesa ngapi, tusimame na wananchi. Mimi najua wewe ni mwanaume na nakuheshimu, lakini mimi nataka kupeana warning mbele ya umati. Ndio sasa wakati utachukua pesa ujue utaenda peke yako. Tunaumia bro, tunaumia. You know what people of Nairobi are going through. The demolitions that has happened in Nairobi. I know, you know everyone is crying. Vile Nairobi inaendeshwa, I know you know, na sisi tuko hapo. Na ndio ujue, panga mkutano ya Jacaranda. Hata kama mimi niko pande hii hapa, mkutano ya Jacaranda mimi nitakuwa nimekaa hapo. Yeah, kwa hiyo mkutano ya Jacaranda. So pangeni hiyo mkutano ya Nairobi kama leader mwananchi, nitakuwa hapo. Wadeta na kusikia. Ni sawa, unajua sasa nikikosa kuambia senator na senator akikuja akuwe mkubwa. Umesikia Waluhya wamejipanga? Wakuja watafute Riggy G. Wajipange. Senator akipata bodyguard 20. Senator akipata bodyguard 20 nitamfikia wapi? Yeah? Na nikiongea baya sawa. So kwa hivyo senator tuko salama. Riggy G, pombe ulipigana nayo. Nimekuambia mimi ni wa Mukurweini na najua unajua. Leo kunazikwa watu wawili. One of them my neighbor. Kwa sababu ya pombe baya. Mimi nashangaa hawa youth wetu watafanywa nini? This illegal pombe baya yenye ulikuwa umepigana nayo. Boss, tafadhali na muongee pia na kanisa, watu saidie. Vijana wetu wanakufa on daily basis, na wakikufa hawasemi imekuwa amekufa sababu ya hiyo pombe, lakini anakunywa pombe leo, kesho ama usiku hospitali, the following day amepass. Sasa boss, hiyo utuangalilie. The attack on churches na youth, tafadhali kanisa simameni na sisi, wananchi simameni na sisi, vijana wetu wacheni kutumiwa, msikubali kuharibu kitu mkutano yeyote ya mtu. Wacheni tukae na heshima, twende pamoja na tusimame pamoja. Na mimi najua kwa sababu Mungu ako pande yetu na Mungu anakaa pande ya wananchi. Tafadhali, wakati ukifika hapa mbele 2027, muhakikishe tumesimama na hii United Opposition. Ya mwisho, Riggy G, JB, Sifuna, unajua sasa wewe tushaakufanya principal. Tushaakufanya principal. Na wale wengine wenye wako hapa. I want to join what Mheshimiwa Kalasinga has said. Hiyo nyumba mnafungiwa, mkikosa kusikizana tutachagua mwingine kutoka kwetu sisi. Kwa sababu pia sisi ni viongozi Kalasinga, wakikosa kusikizana tutawaweka nje na sisi tukuje tutafute nini? Kwa hivyo tafadhali sisi tunawaomba msikubali tufike 27 kama hamjasikizana vizuri, na tuhakikishe hii serikali imeenda nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki na awatendee mema. Poleni sana familia, may our mom rest in peace. Asante na karibu kwa inaitwa klabu ya mayatima. Mimi ni yatima na wewe ni yatima. Kwa hivyo sasa tuko class moja. Asante.
Asante sana mbunge wa Embakasi, na nakubaliana na wewe hiyo maneno umeambia Sifuna, lakini mimi sitamwambia tafadhali. Mimi nitamwambia we thubutu, thubutu.